Katika video hii tunakwenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaifanya bulb iweze kuwaka na kuzima ndani ya scene yetu, na vile vile kutengeneza material ambayo yana glow kama vile tulivyoona kwenye teaser mwanzoni kabisa pale taa ilikuwa imezimwa and then ikaja kuwaka. Sasa ni jinsi gani ita glow baada ya kuwaka. So hapa hivi nina simple scene kabisa ambayo hii scene ndio itaenda kukuelekeza wewe ujue jinsi gani ya kutengeneza material, yani kuswitch material on and off na kutengeneza hiyo glow effect. Nipo katika Cycle render engine hapa nimeshabadilika, alafu ninaenda katika render hapa, sampling hapa naenda kubadilisha ziwe 60 tu kwa sababu tuta render kidogo. Sasa sitaki tukae muda mrefu tunafundishana. So 60 zinatosha for now, and then nikija hapa kwenye output nabadilisha hapa kwenye dimension, hapa kwenye percent naenda kuweka 50% ya dimension iliyosetiwa hapo. And then hii nikichagua hii icosphere, nikienda katika material naona kwamba kuna material na delete ya material, alafu nasema new material and then nasema ico IC inatosha kabisa hapo. And then naenda katika camera mode, yani camera view, alafu naenda katika render settings, render scene yani ya Cycle. Unaona dunia yetu sasa hivi ni black kwa sababu nilikuja hapa katika world settings nikabadilisha hii rangi iwe ya black, alafu strength niliacha hivyo hivyo. Kwa hiyo kila kitu, hakuna kitu kinachoonekana hapo, kila kitu ni black. Nikiwa nimechagua hii icosphere, nina tengeneza hapa hivi, nataka hii iwe katika shader editor, hii kuendelee kuwa katika material view, yani render view. Okay, yo. Nikiwa icosphere nimeichagua bado. Unaona material yetu hapa, kuna node hapa principled BSDF node hii hapa. So hii hapa kikawaida unaweza ukaidelete kipindi unatengeneza emission material, kwa sababu hapa hii nataka hii hapa iende kuwa emitter, yani itengeneze ile material yanayong'aa kama moto, yani mwanga kwa maana nyingine. So nikishift A inaweza nika add shader, alafu nikasema emission hapa, na nikiconnect emission to surface hapa tayari yanawaka namna hiyo. So kuna mbwembwe ambazo watu tunaziweka. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye converter ukasema add blackboard hapa, alafu labda hii blackboard nadhani tuliadd kwenye bulb, ukasema labda hapa tuweke labda iwe 2400 ili tupunguze hiyo yellowish iwe design hiyo, alafu strength tuseme iwe ya 2. So kwa kawaida kabisa ndani ya Blender unaweza uka animate parameters, yani tukitaka tuifanye hii hapa taa yetu, kwa mfano hii ndio taa yetu inayo glow, iwake na kuzima. Let's say kwamba hii scene yetu hapa ina end flame ya 100, nikibadilisha hapa and then nikiexpand na kidogo hapa, nikija flame mpaka labda ya 25 hapa, nikasema material yangu alikuwa ni 0, yani strength ilikuwa ni 0. Hii mouse yangu, kasa ya mouse ikiwa hapa juu ya hii strength, nika press I, maana yake natengeneza keyframe hapo juu hapo, ambapo hiyo keyframe itaenda kuhesabika kama rekodi ya muda huo ilikuwa strength ya 0. Nikienda frame mbili mbele nataka iwe strength ya 2. Nikiandika namba 2 afu nika press I, hapo tayari nime animate, yani nimetengeneza key mbili. Nikienda hapa katika dope sheet tunaweza tukaziona hizo. Niki uncheck hii hapa, unaona kuna key mbili hapa, ambapo nikifungua zaidi unaweza ukaona kwamba ni za material. Material yenyewe inaitwa IC. So hapa hivi ilikuwa ni 0, strength ya 0, na hapa hivi strength ya 1. Na ukianimate unaona material yangu yalikuwa hayajawaka huku kote, and then yalipofika hapa yakawaka. Tatizo na hii njia ni kwamba material unaporudi katika strength ya 0 yote yanakuwa black. Yani hii icosphere na yenyewe ina turn into blackish. Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni ya chuma, hicho chuma huwezi ukakiona tena, ila tu itakuwa ni nyeusi. Unaweza ukaona hiyo hata nikiadd light hapa nikasema point light afu nikaiweka kwa hapa juu. Unaona hii icosphere bado ni nyeusi, na kati inatakiwa iwe ina rangi fulani hivi, kwa mfano labda ni ya chuma au rangi yoyote tu, haiwezi kuwa ni black namna hii. Hata ile taa kale ka spring kanako glow kale ambako kanawaka huwa ni kachuma fulani hivi, kwa hiyo sio keusi kiasi hichi. Kwa hiyo hii njia huwa sio nzuri, kwa hiyo forget about hii njia, nilikuwa tunakuonyesha. Kwa hiyo nita delete hizi key hapa and then ninachoenda kukifanya ni kwamba hapa, ngoja nirudi kwenye strength ya 2 ya emission yangu. Ninachoenda kufanya ni kwamba nairudishia ile principled node ambapo inapatikana katika shader and then principled Hii hapa, alafu ninaenda kuiconnect yenyewe, ngoja niweke hapa juu. Unaweza kuweka juu au chini ya hii node. So nataka ni connect, ni combine emission na hii principal node. So niki add shift A, kuna shader, and then nikachagua hii mixed shader, and then nikachukua hii socket nikaweka kwenye socket ya juu ya shader hapo ya mixed shader, alafu nikachukua hii emission nika plug tena hapa kwenye shader hii ya chini hapa, and then shader output ya mix nikaiweka hapa kwenye surface hapa pap. Maana yake hapo ninatumia 50% kwa sababu hii shader ya mix sasa hivi ipo 0.5, kwamba ina mix kwa 0.5. Maana yake 0.5 inachukua node ya juu na 0.5 inachukua hii node ya chini ambayo ndio emission. Kwa hiyo kwa mfano nikirudi 0, maana yake inachukua node ya juu peke yake ambayo ndio hii hapa yenye base color ambayo ni white. Hata niki add ile light yetu ambayo ni point light, unaweza ukaona kwamba hii icosphere ni white. So tunaweza tukaifanya vyovyote vile tunavyotaka, either iende kuwa metallic kwa ku-add hapo hiyo metallic iwe 1. Na hii shader imekuwa ni kubwa sana. Ukichagua afu hold control na H, unaweza uka hide hizo socket zote ambazo zipo empty, hazijaconnectiwa sehemu yoyote, so ili ipunguze ukubwa wake huu. So tayari tumeiconnect hii hapa na tuna mixed shader kama nilivyosema, 0 inachukua node ya juu na 1 inachukua node ya chini. Kwa maana hiyo tunaweza tuka animate hii mix shader ndio ikawa ikatufanyia ile animation ya kuwasha taa na kuzima taa. So nikiwa frame ya 25 naweza nikasema ndio nipo 0, and then nika place I, mouse yangu ikiwa hapa, afu nikaenda frame mbili mbele and then nikasema iwe moja, yani kwa maana emission peke yake, and then I, and then hapa tayari na material ambayo ilikuwa 0 and then baadaye akawaka. So hata tukiadd point light kama nilivyo add mara ya kwanza, afu tukarudi tena hapa, unaona hii bado ina material yake kama kawaida, which is pretty good. But hii ita sitaki hapa, nataka tu hiyo glow effect, hiyo emission ndio it produce mwanga, so nimefuta hiyo taa. So nikirudi katika render view hapa my friend, na niki animate, unaona tayari tumetengeneza taa inavyowaka, inavyozima, inavyokuwa imezima na baadaye inakuwa imewaka. So kitu cha pili hapo ni kutengeneza glow effect. Hiyo glow effect inapatikana katika compositor, ambapo ili uende katika compositor na kufanya kazi kule ni lazima uwe umerender hiyo image. So kwa sasa hivi nita click render, yani nita render hii image yetu. Alafu baada ya kurender image unaweza ukaenda sasa katika compositing hapa, and then hapa juu ukasema use node, unakutana na hizi node mbili, ambapo ya kwanza ni render layer ambayo ndio render layer yetu ile kule iliyoko kwenye scene yetu, jina la scene ili hapa scene, na hapa juu kuna scene, so ndio tunayoitumia. And then hapa kuna composite ambayo ndio composite node. Tunataka tu add a viewer node ambayo simply tu unaweza uka hold control na shift afu uka click hii node kwa ku left click, yani upande wako wa kushoto wa mouse, hii viewer node itatokea, au unaweza uka add shift A output ukaipata hapa viewer node hii hapo. So hiyo ilikuwa ni shortcut. So yeah, tayari tuna render layer and then tuna viewer node. Hii viewer node inakuruhusu wewe uweze kuona hii backdrop. Kama huioni unaweza uka turn on na off hiyo backdrop hapa ili uweze kuona image yako hapa. So ili uweze ku add hiyo glow una hold shift and A kwa maana ya add menu, alafu utakuja hapa kwenye filter and then unakuja hapa kwenye glare. Hii glare node inaturuhusu sisi tupate effects ambazo zina effect sana sana emitter, kitu ambacho kina emit light, ndio hiyo glare node inafanya kazi zaidi, ndio najua inafanya kazi namna hiyo yani. So niki add by default hapa kuna streaks ambazo ni kama nyota nyota hizi kama unavyoziona kwa sasa hivi zipo 4, lakini ukiziongeza unaweza ukatengeneza nyota fulani, lakini sisi hatuende kuzitumia hizo streaks. So tunaenda ku change hapa na kusema kwamba tunaenda kutumia fog glow. Ukichagua hiyo fog glow tayari unaona kwamba material yako yanang'aa namna hii. So hivyo tu unaweza ukabadilisha hapa kutoka medium kwenda high. High inakuwa kidogo ina quality nzuri, lakini ile glow inakuwa sio kubwa sana. Tofauti na medium inakuwa kubwa kubwa, na low inakuwa ni kubwa zaidi, yani ime glow zaidi. Nimefanya experiment, naonaga high High au medium ndio waga nzuri. Mara nyingi natumiaga medium, lakini hata high ni nzuri kwa sababu ina high quality. Lakini kama unataka glow zaidi ya hapa, unaweza tu simply uka hold shift and D baada ya kuchagua hii glare node na kutengeneza copy yake, alafu ukaileta hapa, huo mstari ukiwaka rangi nyeupe, yani ukiji highlight kwa rangi nyeupe, uka click kwa maana kuiachia ili jiconnect, and then glow yako itazidi kuongezeka. So unaweza ukafanya mpaka zifike 100. Actually sio 100, kidogo tu. Kwangu mimi naona mbili zinatosha. Kwa hiyo unakuwa umepata ile glow effect kama unavyoona hapo nyuma kwenye backdrop yako ya picha hii hapa. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, kumbuka lazima uconnect hii node ya mwisho uliyofanyia compositing au make effects zote, ile socket ya mwisho sasa ambayo ndio inatoa matokeo. Sasa hivi anaenda kwenye viewer node peke yake. Kumbuka kuyaweka katika composite vile vile ili ziende katika final render vile vile. So mwisho wa siku image yako ukirender na ikienda kujisave au ukitaka uende kuisave somewhere kwa kuclick image alafu save au save as, maanake inaenda ku save pamoja na hiyo glow ambayo tulikuwa tunaitafuta. So yeah, hiyo ndio jinsi gani ya kufanya light iweze ikiwa imezimwa iweze kuwaka, na vile vile uadd glow, mwisho wa siku add glow on it. Ni simple na very straightforward. Sina mambo mengi katika video hii, bali nimekuonyesha hivi ili katika video inayokuja tusihangaike sana katika kupanga scene yetu. Kumbuka kusave kazi zako pale unapomaliza, so file and then save au save as. So yeah,